Yes bwana, moja kwa moja nchini Botswana. Mbele yako ni moja ya washabiki wa klabu ya Simba ambao wamesafiri kutoka kwenye jiji la Dar es Salaam Tanzania, jiji la Madam President Mama Samia Suluhu Hassan. Baba na mwana amefunga safari bwana kutoka Tanzania mpaka nchini Botswana kwenye moja na mbili ya kuweza kushuhudia timu yake ikifanya makamuzi kwenye mchezo wake wa pili wa klabu bingwa dhidi ya Galaxy. Jwaneng Galaxy. Baba na mwana.
Da, kwanza namshukuru Mungu, safari ilikuwa ndefu. Unajua umri huu kutumia zaidi ya milioni 2 na ushee kwa ajili ya Simba Sports. So masiala. Alafu ndo najitafuta yani. Kwa maana hiyo nimeacha takriban vitu vyote. Nimeifuata Simba Botswana. Nadhani sasa hivi ni saa 7 kwa saa za Botswana. Tanzania nadhani saa 8.
Umekuwa ni miongoni mwa washabiki wachache sana ambao wamethubutu kutoka Tanzania kuja nchini Botswana kwa ajili ya kuitazama Simba. Nataka nifahamu tofauti yako wewe na washabiki wengine ipo wapi?
Tofauti ni mipango. Ni mipango, na ndo pale tunapokuja kukwambia mashabiki wa kweli ni wapi na mashabiki ambao sio wa kweli wako wapi. Kwa sababu unapokuwa shabiki unatumia pesa yako, unaifuata timu mbali nchi za huko. So masiala. Kinachoniumiza tu ni kwamba uongozi wa kufanya utaratibu mzuri, na mimi ungefanya utaratibu mzuri uongozi ukaweka tabasi, wangeenda wengi sana. Lakini mimi nimejikusanya kiasi cha shilingi milioni 2 kama na 500,000, nadhani nimefika hapa. Wewe mwenyewe mwandishi, wewe ni shahidi, tulikuwa wote kwenye ndege, nadhani tumezungumza mambo mengi sana. Kwa kikubwa tuzungumzie tu timu yetu, baadaye tushinde tuweze kurudi Tanzania.
Mimi nimeshangaa sana kukuona Botswana. Mara nyingi nimezoea kukuona mikoani, Simba anapokuwa imekwenda Morogoro, Simba anapokuwa imekwenda Tanga, lakini kwa mara ya kwanza nakutana na wewe nchini Botswana. Uliwezaje? Watu wanajiuliza, baba na mwana huyu, mtu ambaye kwa kawaida ukimwangalia jinsi alivyo maisha yake ya kawaida, lakini amepanda ndege zaidi ya milioni ametumia kufika Botswana. Uliwezaje?
Unajua kwenye maisha wanasema kitu pekee ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndo anajua na Mungu ndo anatoa riziki. Kwa na meki ilikuja safari moja ile ya Zambia ile. Nikasema yes, nilifika Levy Mwanawasa. Kwa nini nisende Botswana? Nimefika. Na kama watu hawataamini baadaye, nadhani wewe mwandishi utanipiga picha, utaposti tukiwa uwanjani pale fresh, ili watu waamini kwamba watu tunatumia pesa she.
Unatumia pesa kwa ajili ya Simba.
Lazima tutumie pesa, maisha yenyewe haya. Mimi sitaki kununua gari. Gari kama hii unaweza kununua, lakini sasa ya nini? Nikadondoke. Mimi bora nitumie na pesa na Simba yangu.
Sawa, tuzungumze mchezo wa leo. Mara nyingi mara baada ya klabu ya Simba kuweza kupoteza mchezo wa kwanza dhidi ya Mtani, alafu pale mliweza kutoa suluhu ama kutoa sare pale kwenye uwanja wa Uhuru dhidi ya Namungo. Maneno yalikuwa ni mengi, washabiki wengi wa Simba walikuwa wanalalamika. Moja ya kauli ambayo niliwahi kuisikia kwa washabiki wa Simba, anasema viongozi wa Simba huwa hawajumuiki na wachezaji kuwapa hamasa. Kwa mara ya kwanza tumeweza kushuhudia Try Again na yeye akiwa ni miongoni mwa viongozi ambao wamejumuika na kikosi cha Simba kuja mpaka hapa Botswana. Hii inaashiria nini? Unaona kuna maendeleo gani Simba amepatikana?
Ya, hivyo vitu ndio vinatakiwa, na ndio maana tulikuwa tunasisitiza hata mwanzoni mpaka kana sema bwana nyie mamluki, tuliwaambia timu haichezi vizuri, timu haifurahishi. Timu tunahitaji kuona viongozi wakiwepo kwenye benchi la VIP. Unajua Engineer Hersi kafanikiwa katika hilo. Kila kukicha anashinda mazoezini Kigamboni kuangalia wachezaji. Wachezaji lazima waogope. Hata unapokuwa mfanyakazi, bosi wako usipokuja kusalimia hata siku mbili, lazima mfanyakazi usituke. Bosi anipendi nini? Lakini bosi akija, dogo vipi? Kazi umeonaje? Umeongeza nini? Ah, bosi nimefanya hivi. Ndio hivyo vitu vinatakiwa. Kwa uongozi wa Simba lazima ukiona umeteleza iga. Leo hii Engineer Hersi kachaguliwa kuwa kiongozi wa
Rais wa vilabu
vyote tayari na Simba sisi tumo. Sasa hivi engineer akiongea Simba njoni hapa tunaenda. Sikashachaguliwa ni mkuu. Hivyo vitu vitakuwa vitoke ndani ya Simba Sports. Kwa sababu sisi Yanga tumewazidi kila kitu, nakwambia. Tumewazidi followers mtandaoni. Tumewazidi vitu vyote unavyojua wewe. Tumewazidi uwanja mazoezi. Lakini sasa hivi engineer akikwambia nimewazidi, kweli katuzidi.
Kuongozwa na injinia kama shabiki wa Simba, hili limekaje?
Kuongozwa na engineer, yule ni mtu wa mpira. Yaani mimi nakwambia tu wana Simba tu wana chuki zao binafsi. Lakini yule jamani mtu wa mpira shehe. Mimi siku ya kwanza, siku ya wananchi, kabla ya kuchukua kombe msimu huu, msimu wa kwanza ilivyopigwa tu ile nini baada ya kuchukua ubingwa nini walifanya ile inaitwaje ile parade ile parade ile, nikasema hao wenzangu Manchester City nini, kuna vitu lazima tuongee vinaumiza.
Paredi.
Sasa hivyo vitu tunataka tuvifanye sisi misimu minne yote hatujafanya hivyo. Tumefanya lakini sio kwa ubora. Si unanielewa? Kwa mimi katika kitu ambacho kinaniumiza ndio vitu kama hivyo. Yaani unajua mashabiki tunapenda vitu vizuri. Wewe unaweza ukatumia milioni 2.5 uje Botswana.
Haiwezekani. Ndio mimi nikashangaa, unawezaje kuja Botswana wewe baba na mwana, una kipato gani?
Oya. Wewe mwenyewe unaelewa kazi zangu kwamba kipato changu kinapatikana vipi. Mungu anatoa riziki. Nimepanda ndege jana, nimetua usiku huo huo. Ile ndege manake imekodiwa. Yaani kama mnaweza kwamba mimi nimeikodi lakini wamekodi watu wakubwa wanaonizidi na mimi nikachomekwa mle mle.
Mpaka Botswana.
Ila sasa nauli nikishindwa nauli ya kurudia, nitaomba msaada mnichangie.
Bwana Benchika mechi ya kwanza leo akiwa anakiongoza kikosi cha klabu ya Simba. Mimi nataka nifahamu kitu kimoja. Unampa mechi ngapi Benchika ili uone kwamba kocha anafaa kwenu?
Yaani sio kule sio unampa mechi ngapi? Yaani ule alivyotambulishwa tu ule ni kocha bora. Sema uongozi wetu tu ndo.
Mkifungwa leo lawama kutoka na Benchika?
Yaani siwezi nikamlaumu Benchika hata siku moja. Kwanza nitakamsikia shabiki anamlalamikia Benchika. Yaani huyo hapo unasikia? Nakwambia anayemlalamikia Benchika labda tukifungwa leo, yaani yeye nitamtafuta mwenyewe. Kwa kipi? Kocha kachukua kombe la Afrika. Kwanza lile kocha limetambulishwa tu nakimbia wewe mchezaji. Cha kwanza alikuja pale Boko na miaka mingapi? 40. Wewe ni kocha msaidizi wangu mimi.
Basi hala hayo.
Sina kwambia.
Benchika huyo?
Benchika. Boko na miaka mingapi? 44. Wewe ni kocha msaidizi wangu. Naenda Botswana. Nikirudi ushamaliza kozi. Yaani Boko sasa hivi Simba atakuwa ni msaidizi wa Benchika. Heshima hiyo kapewa na Benchika.
Lakini kwa uwezo wa Boko kuwa nafasi kama kocha msaidizi ili limekaje?
Ni sawa.
Sawa.
Ni sawa.
Au lipingi?
Akaja Manula. Kaangalia wewe. We kocha makipa. Mimi sina kwambia.
Manula anakuwa mwalimu wa makipa?
Mimi nakwambia Benchika na balaa.
Benchika huyo.
Lile kocha lina hatari wewe. Lina balaa. Yaani ndio maana hata msemaji wetu anakwambia, wewe ukiangalia mazoezi, yeye utatamani sio nini. Ndio vile vile yule Benchika na hatari. Yule Benchika yule. Benchika hawezi kumweka Shemaloni kiungo. Beki yule. Nakwambia.
Ile namba 6 sijui panda mbele na kurudi ile haipo kwa Benchika.
Ipo yule ana. Kwanza amewaambia wachezaji, wewe ukitaka chezo utaki kaa pembeni.
Sifuatilii majina mimi.
Yule taki kusikia sui ngoma, sui nini mtoto ngoma, sui kibu hataki.
Tumalize na hii ya mwisho. Simba dhidi ya ndugu zenu hawa Jwaneng Galaxy. Unahisi mchezo utakuwa wa design gani?
Mchezo ni mgumu.
Kwa nini mgumu?
Mgumu ndio maana nimekwambia tumwachie Mungu wewe.
Kwa Simba yenu hii hauiamini au maana yake nini?
Yaani sio Simba tu siamini. Wale mabwana wamempiga Wydad. Morocco, Mohamed wa tano. Mtume Arabi. Tuamwachie Mungu shehe. Tuishie hapo.
Bwana kutoka nchini Botswana, huyu ni baba na mwana. Tutazungumza naye mara baada ya mchezo wa Simba kukamilika dhidi ya Jwaneng Galaxy.
Waambie tunakunywa na Coca-Cola ya Botswana.
Shukrani sana.
Tanzania hamna hizi.
Hayo naikata yenyewe.